In peace Masau Bwire, uende mahala pema poponi na ukaminywe. Nimeminya Masau Bwire, ana hamu tena Yanga. Anakwambia Masau Bwire, ni heri ukutane na shetani kuliko kukutana na Yanga. Ni heri ukutane na shetani.
Kwa nini?
Kwa sababu anasema nilimfunga Simba. Sasa nikamwambia huyo ulomfunga huyo ni mama kwetu sisi. Kwa sababu Simba kirefu cha Simba ni sister na mama waenda kwa baba, ndo kirefu chake. Kwa hiyo wala kina mama, ndo maana kalijiolea tu pale. Sasa leo kakutana watu waliokamilika ndevu, wamemnyoa Masau Bwire. Ana Masau Bwire leo kaogopa hata kuhojiwa leo. Mimi nimekwambia hawezi kuhojiwa. Mimi nimekwambia hapa sio mahala pa kuchezea.
Ashie ya kumtetea
Hii ni anga zingine, hizi ni anga za kimataifa. Tunagonga, tunakata, tunafunua. Masau Bwire sijui masimu yake atakuwa kayaacha ndani. Mimi nahisi walinzi kesho watajiokotea simu ndani huko. Walinzi wa uwanja huu nawaambia, wengine wapo kule, watoke kule waenda kaangalie pale alipokaa Masau Bwire.
kabisa.
Kacha simu. Kwa sisi wa kushinda naye sasa hivi hamna. Labda tuletee malaika, na malaika akija labda atakuja kucheza na wale ambao wanaisaliti Yanga. Wale ambao wanaisaliti Yanga ndo malaika atakuja kucheza nao, atashusha makwenzi kweli kweli. Maana sasa hivi kushindana na Yanga hakuna. Hakuna. Maana sasa hivi kila anayekuja ngumi mateke vichwa kule, ngumi mateke vichwa kule. Kwa hiyo sasa hivi mimi mchezo utakaofuata, maana hawa TFF naona wanielewi ninachozungumza. Kwa hiyo mechi inayokuja nitakuja hapa na kipanza sauti, nitatangaza. Sasa kama Masau Bwire alompiga huyo mke wetu kafa, huyo Azamu muuza juisi tumemwaga majuisi, walikuwa wanamtegemea Lucky Dube. Unaniletea Mwadui mlima madini, mtu wa polini anatoka mabonde kuinama huko. Hata niweza wapi? Mimi nina kill day program. Nikikunu unaniletea za kuleta na kusambaratisha mimi kill day program.
Pesa za urithi zina laana zile.
Unaiona hii? Kill day program. Mimi na program maalum.
Geuka na huku, geuka baba, geuka.
Na ndio maana kill day program kocha kaze.
Geuka baba kuone. Kosha.
Unaona kocha kocha.
Kocha utopolo ama
Mimi nikwambia Yanga hii sasa inaitwa Yanga la Yanga pila la kufa mtu.
Utopolo.
Wale wenzetu sasa hivi wana pila paka, pila paka panya sijui panya sijui paka.
Nilikwambia jana kakaangu huyu, waambie, waambie kaka.
Pila paka, unaona? Lila linaitwa pila paka yani mipaka jana aibu.
Waambie kaka yangu, waambie.
Mpaka FIFA nasema itabidi tulete timu ya uchunguzi, mipira ya uchawi duniani haitakiwi.
Waambie. Mimi leo siongei, nijimsiongee leo.
Baba, Yanga hiyo kuizuia sasa hivi hakuna. Sasa kama TFF wao wanang'ang'ania kombe, wanaamua sasa kuangalia ni nani kuifunga Yanga, wamechemka baba.
Waambie baba.
Watashukia malaika atakuja kuwagonga gonga pale kwenye ofisi zao. Watugee kombe letu, kwa nini wanaling'ang'ania? Kombe letu hilo. Nani baada ya mechi tatu mzunguko wa kwanza.
Waambie baba, waambie baba.
Na mechi zote pointi 9 lazima nizibebe zote zangu mimi, zote zangu mimi.
Wape.
Yule kilichomwokoa jana mapaka tu alikuwa ameweka golini kule. Na ndio maana wachezaji wa watu wale kutoka Nigeria walikuwa wanacheza alafu wanajikuta nachoka mpira unaocheza. Yaani wanachoka kila wakati. Kumbe mapaka na wasumbua yanalia hapo.
Wape baba.
Mapaka baba, unatuletea mapaka. Wewe ukiangalia hapa kuna nyumba wanaishi watu. Unaweza ukasema labda kama humo ndani kuna watu wanaishi, basi paka amekuja kuokota yale makapikapi ya ubobo na vipande vya nyama.
Vampire. Mazombi, zombi, zombi.
Humu hakuna nani anayekaa humu. Sasa mapaka ya nini humu ndani eh?
Mavampire. Ndio hapo.
Wale wachawi basi wafungue kilinge cha uganga kienyeji, wengine tukatibiwe.
Wachawi wakubwa wale na hela pesa za urithi hizo.
Sasa mimi nimwambie Mohamed, nimwambie taarifa yake Mohamed. Hao wanamfilisi. Mwaka huu kombe sio lake, ataendelea kuuza juisi kipindi cha mvua.
Hela za urithi.
Kwa hiyo Mohamed akitaka aje tuwekezee sisi. Huko tapata hela nyingi. Kule kule atamfilisa kiamu.
Waambie waje kwetu.
Na ndio maana yule Manara juzi kaenda kalopoka. Oh, hamna mashabiki kwenda uwanjani. Uwanja wa babake, huu uwanja wa wananchi sio kwake.
Mwarabu anguruka huyo.
Aende huko, aende nani Bunju huko.
Mwarabu anguruka yule.
Huko kwenye shamba lao wanajifanya eti wana uwanja. Lile shamba la kulima matikiti.
Mwarabu.
Bwana wewe niambie mechi gani ya kirafiki anachezea kule? Niambie ligi gani nani kaenda kucheza mechi ya kirafiki? Wanacheza kule kwenye uwanja lao. Ngedera anashangilia juu. Ndio maana walipelekaga kitimu fulani kule.
Yaani walipoona minyani inashangilia kule juu, wakakimbia wakasema hii uso uwanja, wakaamua kukimbia.
Mwarabu anguruka huyo.
Kwa hiyo wale uwanja hawana, wale wana shamba la kulima matikiti maji. Kwa hiyo na ndio maana hata Mo ametengeneza kile kibanda kutaka kutengeneza uwanja special kwa ajili ya kucheza ligi kuu. Katengeneza kiwanja tu kidogodogo ili Simba akiona paeleweke, anaipeleka greda, anavunja na jengo leo, anatengeneza kiwanda cha juisi.
Ndiyo baba, ndiyo baba, ndiyo
Na ndio maana kaandika Mo Arena. Wewe niambie, ule uwanja umeandikwa wapi Simba Sport Club au Simba Hall? Wapi palipoandikwa? Umeandikwa Mo Arena. Ina maana wa kwake. Na Arena yenyewe ushawahi kuliona gari? Ukiona pale kuna limeandikwa Lena, yani ni mtu ambaye eleweki eleweki, yani ukienda kichwa kichwa na kugonga. Kwa hiyo sasa na ule uwanja.
kabisa.
Kwa hiyo Mo eleweki. Kwa Manara mimi nimeomba, ngoja Manara mimi naomba wale ambao wanataka kumhukumu amsamehe.
Na nyumba za urithi hizo.
Kwa sababu ile unaweza ukakuta kanywa kule kwetu Iringa kuna pombe inaitwa Igombe Sugu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta alipiga ile pombe inaitwa Igombe Sugu, ndio maana akaenda kalopoka kalopoka kule. Na ndio maana alivyotulia kichwani sasa akaona nimelopoka kule kutokana na kunywa pombe Igombe Sugu. Basi ndio maana sasa alivyotulia akasema naombeni lazi wananchi, jamani twendeni uwanjani. Ndio maana tukasema bwana hilo pila lenu hilo la paka mapaka hilo. Sisi hatuji, na ndio maana hata sasa mimi nije niungane na shetani.
Wachawi wakubwa wale, wachawi hao.
Nije niungane na shetani. Mimi siwezi kuungana na shetani. Kwa hiyo yule bwana mzurulaji, kwa hiyo uchawi wake una mwisho. Kwa hiyo bwana, mkitoka hapo pelekeni taarifa TFF kwamba wananchi wanasema hivi, wa kuwafunga sasa hivi hakuna komu wagee kombe lao, wakae nalo kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Huyu mme wao tumemgonga.
Kabisa kabisa, na pesa za urithi.
Baba we, Michael Sampanga anatavunja viuno vya watu. Piga kelele kwa Yanga yake.